Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Video ambayo nataka utazame sasa hivi, sitaki kuona unashtuka, kwa sababu naamini wewe na mimi ambao tunafuatilia siasa tunajua viongozi wetu jinsi walivyo, na kitu kimoja ambacho nataka kuweka kwenye kichwa chako ni kwamba hawa wanaweza wakafanya chochote, bora manufaa wao wenyewe ndo wanajua yanawafaa vipi. Sawa eh? So hebu msikilizeni huyu dada kwanza hapa, anazungumzia kitu ambacho kinaitwa National Disaster Management, na hii hapa ilikuwa inapitishwa ile siku moto ulikuwa umewaka pale Utumishi Gilgil.
Guy, amkeni. Woi, amkeni kama umelala amuka, amusha hata majirani. Mnakumbuka siku Utumishi Girls iliungua? It was on 29th May 2026. Mnakumbuka tukicomplain president na the government are not giving enough attention to that tragedy? Mnakumbuka? Guess where attention ya president wenyu ilikuwa? Guess. He was passing bills into laws. That day alipitisha bills tatu, na one of the bills inaitwa National Disaster Management Bill. Guess hiyo bill inasema nini? Guess. Mungu tusaidie, wale achana na Watanzania kwanza, ruka huku kwetu. Gai mwathani Jehova. Cheni niwasomee. Nataka munisikize na musikize vizuri. Tuanze. In the event of a national disaster, for example, Ebola, the president may declare a national state of disaster by notice in the Gazette. The declaration of a national state of disaster shall contain a concise statement of the reasons for declaration and the duration of the declaration. A national state of disaster declared under subsection 1 shall lapse on the date specified, may be terminated by the president at any time before the lapse of the period. Kumaanisha kesho inaweza kuwa ni election, rais atoke leo aseme state of emergency, after one week akuja aseme state of emergency, done. Na bado the notice might be extended by the president. Does the power belong to the people really? During the subsistence of a declaration of a national state of disaster, the president, mnasikia nani anatajwa? May make orders or issue directives concerning, tuende the next page. Tunaanzia D. The evacuation of temporary shelters of all or part of the population from the disaster stricken or threatened area if such action is necessary for preservation of life. Watu wa Nanyuki. Andũ a Nanyuki. Hey. E. The regulation of traffic to, from, or within. Guys, wake up. Wake up, Kenyans. God damn it. Why nchi yenu inachukuliwa hivi mkiona? Have we just given the president veto powers? Does the power belong to the people really? Yo, hey, one time. All day, every day. And this is why I said the president is the problem. Nyi watu mnashinda mkituambia, ngo, if Ruto goes and we still elect, the president is the biggest part of the problem. You cannot tell me nothing.
Okay, sawa sawa. Sasa hapa kuna kitu anauliza huyu dada kwamba does the power belongs to the people? Bado sisi kama wananchi bado tuna ile power ambayo huwaga inasemwa. Nataka leo nikusaidie kuelewa statement hii hapa. Does power belongs to the people? Answer ni yes, lakini sio muda wote, sio muda wote. Sasa mimi ninapozungumzia muda wote, nazungumzia toka tunachagua mpaka waliochaguliwa wanatakiwa kutoka ama kutaka tena nafasi. Sawa, eh? Mimi nazungumzia hapo katikati. So power belongs to the people huwa inaisha hapa, na nataka uelewe. Number one, power belongs to the people, yes, kwa sababu sisi kitu cha kwanza si ndo tunachagua viongozi, sisi ndo tunawachagua wanaotuwakilisha. Kwa hiyo tuna hiyo power, nguvu tunayo, kwa sababu sisi ndo tunawaweka pale. Yani before watuhangaishe, sisi ndo tukuwaga tumeshawaweka pale. So kama sisi hatujawachagua then it means hawezi wakatuhangaisha. So utatuhangaisha vipi na hauna nafasi? Unahitaji hiyo nafasi ndo utuhangaishe. So it means tuna power kwa sababu sisi ndo tunaweka hapo. Hiyo ni clear, si ndio? But power yetu ya wananchi huwa inaisha wakati tumeshamaliza uchaguzi. Sawa? Tunachagua poa, Wanatangazwa, wanaingia kwenye maofisi, wanaanza kufanya vitu vya kwao. And that's the truth. Once tumemaliza kuchagua, wameshatangazwa, washaingia kwenye maofisi hizo, power tena uwaga hatuna, huwa inabaki kwao, kwa sababu ni rahisi hivi. Wao wanatakiwa kuwa wawakilishi wetu. Yani wewe unapowakilisha mtu anatakiwa kuwa unajua kazi zako au kazi yako, sawa eh? Mi ukiniwakilisha mimi, unaniwakilisha, sawa, unaniwakilisha. So it means huwezi kufanya kitu bila kunihusisha mimi hapa. Lazima huwa unaniuliza kwamba okay, nataka kufanya A, B, C na D, unaonaje? Ili tufanye nini? Ili tusaidiane. Sio kama tunaelewana, mtazamaji wangu? So huwaga wana limit, yani wakati tunachagua, tunamaliza tu uchaguzi hivi, bas power inakuwa tushawapea, sisi tunabaki hivi, kwa sababu after hapo, you know, leaders do whatever they want, eh? Na nitakupa mfano, sorry, acha nikupe mfano. Wewe mwisho mbunge wako amekuja mtaani kwenu, akawauliza au akawaambia kwamba hapa nina milioni 10, nyie mnaona tufanyaje eneo hili hapa ili tuone namna ambavyo tunaweza tukasaidiana. Nipe tu mara ya mwisho wewe unaona kiongozi amekuja mtaa wako. Kama ipo niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Kama ipo niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Lini wewe? Na by the way, kwenye mtaa wako wewe unajua mbunge wako anapata pesa ngapi kwa mwaka? Sio mshahara, mimi sizungumzi mshahara. Mimi nazungumzia hela za kuwasaidia hiyo mtaani. Sio kwa kuwasaidia kuwanunulia unga ama kugawa 1500, hapana. Mimi nazungumzia vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia mule, yani huko mtaani. Vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia. Yani hapo nazungumzia maybe hata yani kitu kama kimeletwa tu mtaani na kitu chenyewe kuna namna inawasaidia kwa maisha yenu ya kawaida. Sawa, eh? Nipe, niambie hapa chini kwenye sehemu ya comment. Na ndio maana nimekuambia power inaishia tu pale sisi tunamaliza uchaguzi. Wao wenyewe wanaendelea kufanya wanavyotaka, kwa sababu honestly speaking, baada ya uchaguzi, hivyo hivyo ambavyo waga tunashirikiana kwenye wakati wa kampeni, hivyo hivyo ambavyo wanakujaga mpaka ndani huko mtaani kuongea na sisi, kutuambia sijui nini na nini na nini, hivyo hivyo baada ya uchaguzi, trust me, sote tunatakiwa kuwa tunakaa chini mpaka na viongozi wetu, hata kama ni kila center, tunakaa chini, tunapiga story, tunajadiliana, tunasema ah, it's fine. Sasa hela zetu ndo hizi hapa, sawa. Tuna MCAs wetu, kama ni mimi kwa mfano mimi sehemu ambapo natoka ni Ugunja constituency. Ugunja constituency tuna wards kama tatu, I think ni tatu kama sikosei. MCAs wako hapa, mimi mbunge wa Ugunja niko hapa, wananchi tumewaita machiefs wale akina nani wale, tunapanga kila ward, sawa, tunafanya mkutano, tunajua wards zetu jinsi zilivyo, tunajua changamoto ziko wapi, shule nini, hivyo vitu vyote tunavijua, si ndio? Tunakaa chini tuna discuss. Sasa hii hela ambayo tunayo tunaifanyaje? Yani kuna namna tunashirikiana, but again hiyo huwaga haifanyiki hivyo. Once wamechaguliwa pap, wanaanza kufanya wanavyotaka wao. Sasa hapo inakuwa ni vigumu sana sisi kuwa na power, kwa sababu tunaweza tukapiga kelele sana, huyu hatusaidii, huyu hatusaidii. Yani tunapiga kelele, yeye anaendelea kupata pesa ambayo inatakiwa kutumika mitaa yetu. Tunaendelea kupiga kelele, yeye anaendelea kulipa mshahara wake. Ndugu yangu, baada ya miaka 5 yeye amesonga kimaisha sana, sisi tumebaki pale pale, hatuna nguvu. Yani tunaweza tukafanya mpaka na maandamano, tunapigwa, tunauawa. Ukitaka kujua hii issue ni serious, hii issue ya kama power ina belong to the people. But again, turudi hapo kwa president, kwa anachokifanya. Si unaona nilivyokuelezea na anachofanya ni the same thing. Hustlers, nitasimama na nyinyi, oh, si nini, oh, nini, tutembee pamoja nini, pap, tunachagua. Baada ya uchaguzi nini inafanyika? Anapitisha, anaweza akapigiwa simu na Marekani na akapitisha na akafanya chochote yeye ambacho anataka bila kutuuliza sisi, bila kutuhusisha, yani whether tunataka ama hatutaki, anapitisha na ndio inakuwa hivyo. Nina vitu vitatu tu vya kuzungumza kuhusu hii National Disaster Management Bill, kwa sababu inasema anaweza akaamua tu kesho, bwana, hakuna kutoka nje. Anaweza akaisema tu, kesho hakuna kutoka nini? Hakuna kutoka nje. Ujue kesho tunafanya uchaguzi, ndio hivyo, ishakuwa cancelled. Sawa. So mimi nataka kusema kitu cha kwanza. Hii kitu cha kwanza hapa ni imepitishwa, we can do nothing. Hiyo ni cha kwanza. Cha pili, Tuombe Mungu hii Ebola isispread, kwa sababu ipo tayari. Ebola tunayo tayari Kenya, but tuombe Mungu isispread, kwa sababu ikispread inaweza ikatuua sana, na ikituua sana inaweza ikafikia point hata hizi shughuli hazifanyiki za uchaguzi, kulingana na hiyo ni kama sheria hiyo ilivyowekwa hiyo. Sawa mtazamaji wangu, lakini pia niseme tutafuteni viongozi ambao wanaweza wakatuwakilisha au wakatusikiliza au wakatuongoza vizuri. That's the only thing I can say. Lakini kutegemea viongozi hawa aina hii ambao wanaweza wakaamua chochote ambacho wanataka alafu we can do nothing. Hapo hata ukuaji tunakuwa vipi? Mtu anaweza kufanya chochote tu ambacho yeye anataka. Alafu anyway, acha nisiongee sana, watasema "Eh, wewe una roho mbaya nini?" Sawa, it's fine. So Ruto huko Wajir alipata nafasi ya kukaa na waandishi wa habari akaulizwa story ya Ebola. Wewe unajua Ruto alisema nini? Kuna kitu kimoja muhimu kabisa ambacho alitakiwa kuzungumza, lakini alilenga kwa sababu anajua anachokifanya sio kitu kizuri. So sikiliza alichojibu wakati aliulizwa kuhusu hii Ebola na kwa nini alikubali Wamarekani ambao wana Ebola kuwekewa camp pale Laikipia Airbase. Msikilize alafu ndio tuendelee.
We have many partners. I will give you an example. We've had the challenge of COVID before. We now have the issue of Ebola. But I want to assure this nation that the government of Kenya has made adequate arrangements. We have deployed every arsenal that we have to make sure that we protect Kenya, that we deal with the challenge. We have made preparations for isolation units, for surveillance, for treatment. In 23 counties, we have activated different mechanisms and different hospitals have been already set up to make sure that if there was a case of Ebola in Kenya, we would know what to do with it. As I talk to the country this evening, we are screening every day any visitor who comes to Kenya. All our borders are on high alert. All our borders, land borders, air borders are already activated. There is surveillance, there is screening. On average, we screen close to 3,000 people every day who either come to Kenya or are in transit, to make sure that those who show symptoms, we quarantine them, we isolate them, test them. Fortunately for our country, not a single person tested has tested positive for Ebola. And I want to ask leaders and citizens who have any doubt on the level of preparedness by the government of Kenya that they should not have any such doubt. Our partnership with our friends, the American government, is a partnership that is mutually beneficial to us and to them. When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30, 40 years. The American government has supported us. They have deployed huge resources in Kenya to work with us on HIV AIDS, to work with us on other diseases. They worked with us on Ebola. In fact, KEMRI was one of the institutions that worked on research on the vaccines for COVID, because we have a solid partnership with America and other partners. So the facility that is at Laikipia Air Base is not a facility different from all the other facilities that we have across Kenya. We have 23 other facilities set up in Kenyatta Hospital, in the Police Hospital in Nairobi, in Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret, in Kenyatta Hospital in Thika, in Alupe Hospital in Busia, and in many other areas. And these facilities are meant to make sure that there is proper screening, and if there is any positive identification of people who have Ebola, then immediately they are isolated, they are treated, so that we avoid any spread of the disease. So I want to ask those who are questioning our preparedness or our preparing to make sure that we deal with a challenge if ever it gets to our country. What are they telling us? They are telling us we should not prepare. Are they telling us we should not be ready? And the fact that we could end up with a case is not far-fetched. We have security people serving in Congo DRC. We have thousands upon thousands of Kenyans in DRC. If for whatever reason they were to become victims of Ebola, we would have a responsibility as a country to treat them. We would have a responsibility to our citizens to make sure that we take care of them. What the American government is doing is to work with us in partnership to build the capacity to make sure that if ever we needed a facility, that facility will be there to serve the people of Kenya and to serve our friends, including the Americans. And let me say this for the avoidance of any doubt. This is not the first time we are doing such a facility with partners. During COVID, we built a whole facility at the UN headquarters in Nairobi that served people from different parts of the world, members of the UN family, others who were in need. They came, they were served in Nairobi. I am wondering why anybody would want to politicize, to mobilize negative politics on a matter so serious as a pandemic. You know, we are a responsible government. We know what we are doing. So people should relax. You know, politicians should avoid reckless, unnecessary talk that doesn't mean anything. I am very confident about what we are doing as a country. I can assure the people of Kenya that the agreement between the government of Kenya and the American government is for the good of our country and for the partnership that friends like the American government have demonstrated to us over time. They have deployed huge resources. They've given us a grant of close to 200 billion Kenya shillings to support The building of our health infrastructure. They've done it before. It's not the first time. They're doing it again because that is the nature of international solidarity. That's the nature of friendship and partnership with people whom you share common values, like the way we do with the American people. So I say this just to make sure that anybody who wants to know what it is, this is from me. The same way I am serious and committed about making sure that every citizen, irrespective of their financial or social status, has access to health. It is the same commitment that involves our commitment to dealing with pandemics, including Ebola. So, sorry if I have gone too far into other manenos, but I think it is the security of our country that is at stake, and that is why I must speak candidly about this.
Nitawapa nafasi wanahabari.
Okay, sawa. Ruto kitu cha kwanza hapa amezungumzia preparation na akasema kwamba zaidi ya counties 23 tayari wameshahakikisha kabisa kuna sehemu ambazo ikitokea tu Ebola imeanza kutuvuruga, basi watu watakuwa wanashughulikiwa pale. Akazungumzia isolation units, akazungumzia surveillance, akazungumzia treatment, tayari kila kitu iko ready, akazungumzia hospitals activated setup, kila kitu ishawekwa vizuri, and in case Ebola itokee tuko sawa. Wanafanya ma screening hizi hapa, borders ipo on high alert kabisa, kila kitu iko tayari kabisa, sawa eh? Yeah. Alafu pia hata wale ambao wamefanyiwa screening nini, watu ambao wamechunguzwa, watu ambao wamefanyiwa uchunguzi, kila kitu yani kinatokea negative, hakuna ambayo imetokea positive, which is right. Mpaka hapo yuko sawa. Akasema any citizen ambaye ana wasiwasi afai kuwa na wasiwasi kwa sababu wamejipanga kama serikali, yani watu hawafai kufanya nini, watu hawafai kuwa na doubt. Fine. Akasema so hapa sasa ndo akawa anaelezea partnership ambayo ipo kati ya Kenya na Marekani. Akasema hii ya Ebola hii ya Laikipia tutafaidika sana sisi kama Wakenya. Okay, poa. Anasema Trump aliuliza serikali ya Kenya. Okay, najua hataki tu kusema alimuuliza, hakuna kitu cha serikali ya Kenya, aliulizwa yeye, yeye automatic akakubali kwamba jamani, haina noma, wacha sisi tuendelee. Lakini maswali ambayo Ruto hataki kujibu ni mbona haukutuuliza kama wananchi? Problem ni kwa nini hata hauwezi ukatuhusisha? Mbona wabunge hata hawezi wakaizungumzia wakati wao ndo wawakilishi wetu? Mbona wananchi hautaki maoni yao, na wanapokwambia sio poa, wewe unawaitia maafisa wa polisi wanawapiga? It doesn't make sense, Mr. President. Again, hapa Kenya hatuna Ebola, true or false? Sehemu ambazo mnaweza mkatenga kwa ajili ya wagonjwa wa Ebola, kwa sababu wanaendelea kusema kwamba oh, hii Ebola sio lazima wazungu sio ndo walete na nini na vitu kama it's fine. Mbona mngetengeneza sehemu zetu tu za kikwetu kama taifa, kwa sababu sisi kwamba inaweza ikatushinda kujenga eti sehemu ambazo watu wanaweza wakapelekwa, it's fine, wanaweza, kwa sababu pia watu wanasafiri, huwezi ukazuia movements za watu, wanatoka sehemu tofauti tofauti, hata huko Makongo huko sio wapi, malori yanaenda huko, wanabeba hata miti, wanabeba nini, watu wanasafiri safiri na vitu kama hivyo. But kama jamani, sisi kama Kenya hatuna hiyo Ebola, hatuna hiyo kesi. Shida kubwa ni hii Ebola. Na hii Ebola, kwa nini mnataka kuruhusu watu wengine waje watuletee sisi wakati mnajua vizuri ni kitu hatari? Ebola yenyewe ni kitu hatari, hatujapata kesi yoyote, but mbona mnataka kuileta sasa? Ebola yenyewe mnataka kuileta. It's very dangerous hiyo Ebola, hatukatai. Tunatakiwa kuprepare, hatukatai. Wakati tunaendelea kusubiri kama itatokea, ambao pia hatutaki itokee, kwa nini mnaruhusu hiyo Ebola yenyewe iingie? Kwa nini tunaruhusu Ebola iingie? Sawa, inaweza ikaingia, but mbona mnaingiza? No, that's where the problem is, Mr. Prezo, hapo sasa ndo kuna issue. Hapo ndo tuna issue na wewe. Ruto, hapo ndo tuna issue na wewe. Ebola ni hatari. Kujipanga sio kitu kibaya kama taifa. Na kama ni hatari, unairuhusu vipi ingie jamani? Yaani ni kama kujitafutia matatizo kwamba useme jamani, Ebola ni mbaya, lakini tutenge sehemu but again tuchukue wale ambao wana Ebola tuwaingize hapa. Hapo ndo tuna shida na hawa watu, ndo tuna shida na William Ruto. Na another thing ambayo tena narudia na nimeisema na narudia tena, mbona hautaki kuhusisha watu? Sisi ni wananchi, wewe ni mwakilishi wetu. Kuna muda inabidi tuongee, tukubaliane kama kitu bwana kinatufaa ama hapana. Kwa upande wako inawezekana inakufaa, pesa zimeingia, nyewe wenyewe ndio mnajua pesa zenyewe mtaifanyia nini au mtafanya nao kazi vipi. Lakini sasa sisi wenyewe kama hatujaelewa kinachoendelea, Mr. President, what do you expect? Watu watapiga kelele, watu watafanya ma strike. There are other things ambazo si tu kwamba hata viongozi ndio wanasukuma. Kuna vitu vingine ambavyo wananchi wenyewe ndio wanaona hapana, hii hapana. Wananchi wenyewe ndio wanafanya maandamano yao. So ndugu zanguni, President hapo kidogo hapana. Nimemsikia anazungumzia facilities and stuff. Prezo, not that tunakuchukia, lakini tunakuambiaga tu kweli. Unaongeaga facilities mpaka mtu anafikiria hey, kuna gorofa fulani inajengwa pale Laikipia kubwa ya wagonjwa. Hakuna. Matents hizo sio kitu kikubwa kimejengwa eti itakuwa inatusaidia hivyo ambavyo maybe rais anaweza kaa anaiweka. Let's be honest. President, there is no way you will be explaining after doing. Before you explain, ask kwanza nyinyi mnaonaje? In fact, explain kwanza before ifanyike. But now explaining after doing ni kama I don't know sasa what are you doing? Usiuache tu hata kutu explainia wewe ulichokifanya. Ni tamu sana kama rais mwenyewe anatuhusisha. Yes, ana power, ni mkubwa nini vitu kama hatuwezi hata tukazuia mwisho siku yeye anachokitaka. But kushirikiana kwenye kuulizana kama hii mnaonaje? Yani ni nzuri sana. But hafanyagi hivyo. So sisi tutafanya nini? Na ukitaka kujua historia ya Ebola ni mbovu, msikilize Oscar Sudi na umsikilize hata huyu hapa Moses Kuria wanachokisema kwenye hii video.
Mtu mwenye alisign mambo ya Ebola kuja Kenya ni Uhuru Kenyatta. Aenda ulizana na huyu mtu yake principal wake, kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor huyo Sifuna. Hiyo timu yao inaitwa sijui ati Sifuna kitu gani? Ati Linda Ground. Linda Ground ni ya mama yako.
Maroli sahihi katika hii barabara yenu ya kwenda Uganda, ile barabara ingine ya Busia, Webuye, maroli yote ya kubeba bao inaenda Kongo. Sio lazima Ebola iletwe hapa na Muamerika, inaweza kujileta yenyewe. Ni Amerika ilileta corona hapa? Amerika ndio ilileta corona hapa? Si ilifika hapa? People, good people, Kenyans, my fellow Kenyans, let us not be short-sighted. Americans to bring Ebola here. Corona brought itself here. It was not brought by Americans. We should be prepared as a nation. Ebola can come by any formula. Tunaelewana jameni? Wakati tulikuwa na corona, Americans, na nakumbuka sababu I was a minister in charge of investment, na kuna kampuni inaitwa Moderna huko America. Nilienda mpaka bunge nikaletea wabunge wabadilishe sheria ndio Moderna watengeneze kiwanda ya vaccine ya magonjwa kama
Tayari inakuonyesha kwamba there is something wrong somewhere. Kwa sababu gani? Ndugu yangu, ukishaambiwa Ebola ni akina Ruto ndo akina Uhuru ndo alisign, what do you okay, what else do you expect? Ukiona Sudi tayari ashamrushia shida huko Uhuru Kenyatta. So unaona Sudi anamtupia lawama Uhuru Kenyatta. Meaning sio kitu kizuri, acheni kulaumu Ruto. Yaani mnatakiwa kulaumu Uhuru Kenyatta, yani according to Oscar Sudi. Ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe anajua kwamba blunder, lakini sasa kwa sababu mkubwa ashaamua, watafanya nini? Hakuna. Inabidi na wao waangalie tunavyoangalia sisi. Kama nadanganya uniambie. Si umemsikia hapo Moses Kuria anasemaje? Sio lazima wazungu ndo wailete. Si, ni njia za Ni njia za I don't know nita describe vipi wanachokifanya kina Moses Kuria. Wao wanatafuta njia tu za kutoka yani kwenye hii shida. Yani washafanya, washaleta shida, ni kujitafutia tu mbinu za kutoka kwenye shida yenyewe. But ni sawa tu. Mshafanya mnavyotaka. Sisi kazi yenu, I mean, sisi kazi yetu ni maybe tuangalie tu nyie mkiendelea kufanya mnavyofanya. That's what I can say, mtazamaji wangu. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi, make sure una subscribe, maana ukisubscribe unajitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia like the video. Ukilike video huwa unatengeneza nafasi nzuri sana kwa ndugu zako wengine ambao maybe wanaweza wakawa wanatafuta details za kutosha kama za kwetu hapa Double Updates, tena kwa lugha nyepesi kabisa. So unaweza kuwa umefanya kazi nzuri au unaweza kufanya kitu kikubwa sana, ndugu yangu, dadangu, mama, baba, popote pale ulipo. Asanteni sana wote ambao tunakuwa nao pamoja hapa kila muda. Mungu awabariki, tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.